Na mtazamaji, tuko katika kijiji cha Makongeni, tunaangazia nyama ya mirindi. Je, unaifahamu nyama ya mirindi kwamba inafanana na ile ya konokono na unaweza kuila? Karibu, hebu tujuane mengi katika upishi wa mirindi.
Miti ya mikoko inafahamika kwa uzuri wake wa kulinda uhai wa wanyama baharini kama samaki. Lakini katika eneo hili la Kwale, mirindi ndio wanyama wanaopendwa na wenyeji wanaosifu mikoko kwa kuwahifadhia wanyama hao. Baada ya muda wa kujaza ndoo zetu, basi tunatoka baharini kuelekea kijijini. Tunapowasili na mirindi yetu, umati mkubwa unatukaribisha. Naambiwa hapo upishi wa mirindi una wenyewe wanaofahamu zaidi. Tukiwa na ndoo mbili za mirindi, tuliambiwa kuwa hazingetosha kuwalisha watu wote walioandamana nasi. Lakini nilitaka tu kujua jinsi wanyama hawa magamba magumu au mfano wa konokono wanavyopikwa.
Jaribu basi.
Nami sikukosa jibu. Moto ulipowashwa kwa upesi na sufuria la maji kubandikwa.
Kumbe
Na mirindi hao kumiminwa kwa wingi kwenye maji ya kuchemka. Wanasema ndiyo hatua ya kwanza ya kuwapika mirindi, huchemshwa hadi wakafa, na ndipo wale ambao si mirindi hutambuliwa na kutolewa sufuriani.
Mwanamisi huyo.
Mwanamisi si huyo hapo mmemweka kwenye maji.
Moto mkali unaotokosa kwa muda wa nusu saa bila kuongeza lolote. Maji yanamwagwa na kuoshwa na maji baridi ili kufanya upishi kuwa rahisi.
Pika paka mipira huyo.
Alafu mawe ni sharti yawe karibu kwa kazi hii.
Hata
Lete, lete, lete.
Wapishi wakijua jinsi ya kuvunja gamba la mirindi na kutoa nyama hiyo ya mirindi iliyojificha ndani. Kuna mbinu maalum ya kutoa nyama hiyo.
Watoa. Unaona? Hii tunaweka kando. Alafu hii ni matope. Hii ni matope, alafu hii ndio yenyewe hii. Tunaweka hapa pa. Alafu hii tunaweka hapa. Hicho kizazi kitaonekana baadaye.
Kitolewe.
Wanasema ni muhimu kutoa utumbo kabla ya kuitumbukiza bakulini. Wakazi ni wataalamu wa shughuli hii nzima.
Kuhusu mirindi, mimi pia nami pia nimekuja kujulia hapa mirindi. Mimi najua tuna kama vile unavyoona kuchemsha, unachemsha, unaibambata, ukimaliza kubambata unaiosha, kama kutia nazi unatia nazi, au ukitaka kupika na mafuta unapika na mafuta, unatumia kwa sima, unaweza kutumia kwa muogo, au pengine umepika ndizi unaweza kutumia nazo. Manufaa yake ni unaona ni sawa, yani kama kawaida mboga zozote vile. Unatumia kama ni mboga zote, kama mboga ni kama vile nyama tu. Unaweza kutumia hata kwa wali.
Mambo gani nani hapa?
Huku akishirikiana huhakikisha kazi inakamilika kwa upesi. Kwa mgeni kama mimi basi ni kazi ambayo inaweza kuchafua roho. Muda si muda bakuli limeshajaa, na hata kabla ya kuoshwa wakazi wanasema kitoweo kitayari kuliwa.
Hiyo za kula. Tamu sana. Nashinda samaki.
Wanaotaka kuongeza ladha basi kazi bado ipo. Huoshwa kwanza kama mara tatu hivi kabla ya kutiwa chumvi. Limau pia lawekwa kuhakikisha kuwa kitoweo kimekolea ladha. Pilipili nayo haikosi kwa wanaopenda kuwashwa. Alafu sima nayo yatayarishwa. Inapokuwa tayari kijiji kizima kinaingia uwanjani. Bila haya kila mkono unajipata kibakulini.
Pilipili tu. Hiyo pilipili ndio nyingi.
Joka joka.
Eh?
Historia.
Mbona wewe moyo ni aibu. Mimi nilaniwa popote pale.
Hata mkono wangu pia nilipotaka kuonja.
Kuongeza tatu nini?
Ni tamu. Ni tamu eh?
Basi uendelee.
Mkubali eh?
Bakuli la mirindi na ugali vinazidi kudidimia hadi kuisha.
Leo nzuri.
Kunazo mbinu nyinginezo za upishi wa mirindi. Wanasema wanaweza kukaangwa au kufanywa mchuzi wa nazi na kuliwa kama kitoweo, kama chakula kingine kile.
Mirindi ni mboga nyingine ambayo yani ya fasta sana. Unaweza kuwa una unga wako na ukawa una mboga, ukaingia huku kokoni ukokota mirindi ya kuhesabu, ukaja ukalasima na watoto na watu wakafurahia. Mirindi is the best.
Hii mirindi kusema ule ukweli, utamu wake yani nkambe nkuku. Umenielewa eh? Ukisafishwa vizuri huwa inatoka ile michanga ambayo huwa iko kule baharini, yale matope matope. Umenipata vizuri eh? Na inaoshwa kama mara mbili mara tatu, ndio ule uchafu unazidi kutoka, maana huwa inateleza teleza kwa sababu ya maji, na huwa wakati mwingine ile sehemu ambayo huwa inakaa huwa hakufiki maji, sasa huwa inawa mikavu, ndio huwa hayo matope sasa ndio huwa yanazidi kwenye ile mirindi. Kusema ule ukweli, hata kibakuli kizima ikiwa kimejaa weza maliza hiyo vitu, maana vidude vidogo vidogo ambavyo ukivitia mdomoni yani vinatafunika tu vizuri laini, sio migumu.
Tunakuja tunaokota, tunaenda pika, tunapasua na jiwe, tunaosha, tunakula na sima na mchele. Sasa huwa kuhusu mboga ile huwa ni nzuri sana. Na huwa ni tamu hata kuliko ni nyama.
Kando na vijana hawa wapishi wa mirindi, ni dhahiri kijiji kizima hapa kinasherehekea mirindi mara kwa mara, kwani kila kona hutakosa kupata mrundo wa mabaki ya mirindi. Wakazi wa hapa hata hivyo wana vitoweo vingine wanavyopendelea.
Vyakula vyetu kama hivi kawaida tu, sima na maharage, upate kama kisamvu, mboga miogo, upate mboga za mchicha. Hizo pia hapa ni za kupanda panda kama mbegu ya nani muogo, unaona viazi tamu.
Vyakula vingi vya jamii hii ya Wamakonde vikiwa vya mababu zao, wengi wao waliotoka Msumbiji, ambako kando na chakula wamejifunza mengi kutoka kwa wenyeji wao, hasa wa jamii ya Wadigo. Kando na kujifunza pia kuhusu desturi zao na mila zao.
Hapa kuna watu wengine kuishi kwa sababu huu, yani hapa ni jamii wa wengi ni Wadigo. Lakini kwa kusema kushirikiana kama shida kama mambo ya vifo nashirikiana nao, ni maharusi nashirikiana nao. Na kama sisi kama tukiwa na ngoma, maana sisi tuna ngoma pia za kienyeji za kuwekeana watoto za kimila Kimakonde. Watoto wa kike wanakaa ndani, watoto wa kiume wanakuwa jandoni porini.
Mikoko inasifika kwa ukuzaji wa samaki na wanyama wengine baharini. Ndiposa mtazamaji, maji yanapoisha, wakazi humiminika katika sehemu kama hizi kuweza kutafuta wanyama hao kwa ajili ya kitoweo. Tumefika mwisho wa Chungu Chetu kwa siku ya leo. Hebu wasiliana nasi katika Chungu Chetu kwenye Facebook Chungu Chetu, vile vile @ChunguChetu kwenye Twitter. Mimi ni Agnes Penda, kwa heri kwa sasa. Juma lijalo tutaangazia chakula chengine katika jamii nyingine. Usipitwe.